Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
E bwana, 255 na ni fahari ya Afrika, Bennyclassic TV mitamboni. Leo tupo zetu site, tumemtembelea tena kwa mara nyingine Bonge ambaye sio mara ya kwanza si kupiga naye story kwenye Bennyclassic TV, na leo tumekuja naye tena ili mzidi kupata maudambu udambu kutoka kwake. Na leo kama unavyoona yupo kwenye vazi lake la asili, na hapa tunatakiwa tuje tujue, je, ni kawaida yake au kuna tukio ambalo ametuandalia. Cha kufanya wewe tutege sikio. Vipi hali?
No, fresh.
Uko poa?
Niko poa man.
Naona umependeza mwanangu kwenye vazi lako hili.
Niko fresh man.
Bwana, hii design yako wewe umedesign toka mwaka gani mwanangu?
Sio mwaka, hii ni designer ya designer wangu. Manake kwa sababu leo nimekuja kuonesha kipaji changu cha kweli cha asili.
Design yako.
Hii movie inachezwa baba.
Kwa hiyo hapo kifupi unatuandalia movie.
Hapa nawapelekea kitu, sio nawaandalia, nawapelekea kitu moto.
Ndio.
Huu mwaka nisipotoboa mnite umbwa, niko pale.
Bwana. Na kwa nini muda wote ulikuwa utoboi mwanangu?
Unajua kuna watu hawajui vipaji kama hivi. Umenikumbusha mbali ndugu yangu. Hebu ngoja nilie kwanza. Pasa kulia kidogo.
Sasa mwanangu, kwa hivyo ndio umemaliza kulia?
Nishamaliza.
Basi twende kwenye pointi mwanangu.
Wahenga wanasema damu ya machozi ya mwanaume yanatiririka kwa ndani.
Ndio.
Kwa hapa nishameza vikombe 30.
Bwana.
Umenikumbusha mbali mwanangu.
Ndio.
Kuna mwanangu ambaye tulianza naye kisanaa hivi. Kwa sababu mimi nimezaliwa na kipaji, sijafundishwa na mtu yoyote.
Ndio.
Au sio? Jamaa kanichukua kaniopoa ili anitoboe, nitoboe, anipeleke mbele, sio anitoboe mwili kimaisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Babake kanipeleka huko kunichezesha vitu vyake, sijui masiali yake.
Mwisho.
Kifupi ndo alinitoa ubikira wa sanaa.
Wa sanaa? Alikutoa ubikra wa sanaa kwa namna gani labda? Hapo sijaelewa.
Yaani mimi ndo yani sura yangu hii nyeusi unavyoiona ngumu kama ganda la limao.
Ndio.
Ili ndo mara kwanza naingia kwenye kamera, kwenye movie, kwenye TV naonekana.
Ndio.
Nilianza na hiyo kampuni yake mwamba.
Hiyo kampuni yake ilikuwa inaitwaje labda?
Hiyo kampuni sio lazima kuitaja, lakini atajisikia atakapoiona hii, namwambia alichonifanyia, akaa kijue Mungu yupo. Malipo ni hapa hapa duniani, japo hatuna mshahara.
Safi. Na kwa vazi hili ambalo umevaa saa hizi, sawa, tutegemee kitu gani ambacho umetuandalia ukiwa kama mhusika mkuu labda kwenye movie hii?
Nitakuwa mhusika mkuu, mlinzi wa mfalme.
Ndio.
Na vile vile mchekeshaji. Yaani nitachanganya vipaji vyangu vyote.
Vyote.
Umo umo. Yaani kijiji, yani zamani sio kwamba comedian walikuwa hawapo, walikuwepo.
Ndio.
Mtu anachekesha ila yupo serious. Ndio kwa hiyo kwenye hii movie nitakuwa serious vile vile comedian.
Ndio.
Ila mtaelewa ambao wataelewa kwamba comedy itakujaje, itachezwaje.
Ya, na tungependa tujue labda kwa siku zijazo tusubirie kitu ambacho umesema hivi soon kinatoka. Tutarajie kwa muda gani ambayo kazi labda inaweza ikawepo out labda?
Anaweza nikasema mimi hiyo ni kazi ya maproducer na director, hao ndo wanajua.
Ndio.
Mimi nacheza nasubiri pale ugali nimetenga. Yaani hapa ni kama nasonga ugali.
Ndio.
Sasa. Hey, baba usiniulize maswali mengi mpaka nitubee siri ya kambi baba. Yaani watu wafupi mna shida.
Bwana. Mimi naelewa, si unajua watu wafupi wabishi mwanangu. Sawa, na tukiangalia katika harakati zingine bwana, umependeza kidogo nikusifie.
Nisifie.
Na baada wewe kuvaa vazi hili, moyoni mwako ulijisikia kitu gani labda?
Cha kwanza ni uhalisia.
Ndio.
Na nikabuni kitu gani nitaenda kukifanya pale. Sijaenda kimasiara.
Ndio.
Mimi najua nikivaa ile nguo nabadilisha na nikivaa suti ndio maana nitembea kama mbunge na sijasoma kwa taifa yako.
Hujasoma kwa tunaelewa babu.
Unaelewa?
Ndio.
Sio kama unajua ndio umenizaa. Bwana watu mnavielewa.
So vierere kwa sababu wewe mwenyewe ushawahi kusema kwamba haujawahi kufanikiwa kusoma. Sawa, au nimekusingizia?
Pale. Sikuwa kikao. Eti kikao, sikuwa interview. Sasa nyewe watu wafupi sasa na wewe nikupe taarifa sasa.
Ndio.
Unajua nyewe watu wafupi mna matatizo na niwaandalie sasa.
Ndio.
Si kuna vita walisema vita ya dunia.
Ndio.
Kuna silaha walitumia. Mikuki kama hii. Ila nyinyi ni wapi taarifa sasa nyewe watu wafupi ndio mtakaotumika kama mawe kwenye vita ya tatu.
Na mabonge sasa yanatumika kama nini?
Sisi bonge tutakuwa kama visiki yani.
Au mtakuwa kama mapunda?
Sio punda, sisi tutasimama imara, kina Goliath ndo sisi.
Bwana, mimi niseme ni vizuri. Na kwa sasa hivi tukiachana na kazi ambayo unaifanya kwa muda huu, ni kitu gani kingine ambacho umeplani kukifanya?
Mimi vile vile kwa sababu nishapotoshwa kwenye sanaa, nimeamua na mimi nikae kwenye sanaa.
Ndio. Okay.
Nifungue ka channel kangu jamani, kanaitwa Kala AD.
Ndio.
Ukiandika itapanda hiyo, itapanda mimi nitapanda mjeshi mimi hapa. Nitaposti vitu vingi, comedy, madawa, Vile vile wanaoumwa, sio madawa ya kichawi, mimi sio mganga.
Ndio. Ngoja. Madawa gani ambayo utaposti?
Madawa ambayo nitaposti kuhusu watu ambao wana visukari,
Ndio.
ma pressure labda kupunguza sukari, kupandisha hamna, huwezi kupandisha sukari.
Kupandisha sukari.
Huwezi kupandisha baba, unapunguza.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kazi ambayo nitaifanya, kuposti vitu mbalimbali. Vile vile na content zangu ambazo ni za moto, nitafanya kazi kweli.
Ndio. Sawa. Na kwa tuseme kwa mdhamini wako ambaye amekudhamini labda kwa muda huu, au nisiseme mdhamini, nirudie tena. Ni mdhamini ndo amekudhamini au unajidhamini mwenyewe?
Mimi nitajidhamini mimi kama mimi, kwa sababu nishachoka masuala ya kudhaminiwa. Yaani wananichezea. Yaani mimi ningekuwa msichana, ningechezewa, ningezalia nyumbani kizazi mpaka cha Nuhu.
Eh bwana. Kwa hiyo kizazi cha Nuhu ungekuwa mwanamke kwa hapo mbeleni kingekuwepo.
Yeah, ningekizaa tena mpaka Mungu akaamua kuleta ile safina tena watu waishe duniani. Kwa sababu nilichofanyiwa nyuma huko.
Ndio.
Sio nyuma, usielewe vibaya.
Ya, naelewa mwanangu.
Maana watu mkisikia nyuma hamna akili ni hapa.
Tayari unajua mwendo wa Sawa, tuendelee.
Sawa. Nilichofanyiwa huko nyuma before ni kitu ambacho mimi mwenyewe kilinifanya yani kilinifanya nguvu, nilishiwa nguvu kwanza, nikashiwa na pause.
Ndio.
Kama nilikuwa nasimama hivi nikasimama hivi.
Kwa nini sasa?
Sababu nilipotoshwa baba.
Ndio.
Shetani binadamu alikuja, oh, fanya una kipaji kijana, njoo. Nikaenda, oh, kanitumia. Sijaona manufaa yoyote. Kwa hiyo nikaamua sasa hivi nifanye kazi kama mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ndio maana kuna TikTok, kuna Instagram, kuna YouTube. Kwa hiyo nitatumika hizo content za TikTok, YouTube, nitapost na hivyo vitu mbalimbali. Maana kinacholipa ni sanaa. Sanaa inalipa, kuna watu wanachukulia mchezo baba.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo baba.
Sasa ikatokea sasa kwa upande wako wewe mwenyewe ukaja sasa ukafeli. Sawa. Utajisikiaje labda?
Hebu ngoja nikibie siri kidogo baba.
Ndio.
Usikose kujaribu maisha ukiwa huna hela.
Ndio.
Maana huwezi ukafilisika umaskini. Nimeamua kujidhamini mimi kama mimi.
Ndio.
Nitafilisika bando mimi?
Hauwezi kufilisika bando.
Hapana, nitatumia bando langu, content zangu basi.
Sawa, na kwenye kujidhamini kwako unahisi ni kitu gani ambacho kitakujia labda kigumu sana kwenye kazi yako ambayo umeamua kujidhamini?
Sema nini?
Ndio.
Hata kama nimesema hivyo sio wasinielewe watazamaji kwamba nimeongea kwa hasira au sijui nini. Atakaye nielewa, akipenda kazi yangu ataniita, tutafanya naye kazi.
Ndio.
Sawa? Labda hapo mbeleni labda nikisema nijibane bane mwenyewe.
Ndio.
Siwezi kutoboa peke yangu. Labda nitapata mdhamini mbeleni atakayependa kazi yangu na aje akiwa serious, ajue mimi nakuja kufanya kazi kweli. Mimi naenda kuzeeka.
Ndio.
Miaka 19, eti kuna 27.
Kwa hiyo mimi ngafia na ubonge wote huo mwanangu hawezi ukazeeka. Kumbe naona uhakika ipo siku utazeeka mwanangu. Utazeeka.
Sinifuatilie,
Hivi ushe kuimagine kwamba ukizeeka unakuwa na sura gani?
Baba. Sijui kama nitakubaliana, ndio maana nataka nifanye mchakato nioe huu mwaka 2025.
Haujaoa?
Mimi nakwambia baba, visingekuwepo hivi vitoto vyeupe, mimi sasa hivi ningekuwa kwangu.
Ningekuwa kwako.
Jiongeze baba.
Na ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka muda huo usioe?
Kuhonga.
Kuhonga. Kitu gani cha thamani ambacho ulionga kiasi kwamba kikapelekea maisha yako kurudi nyuma?
Nilionga uaminifu nikawa baba, mbona napenda umbea? Mpaka ujue vitu vya ndani.
Unajua mtu anaweza akajua hivyo akapenda story yako afu mwisho wa siku akaamua kupe msaada.
Anipende.
Ya akupende.
Sasa ngoja nieleze kwa ufupi.
Haya. Ndio. Mbona unalia mwanangu?
Sio kwamba nalia. Huwezi kujua labda machozi yashashuka huko chini.
Tayari.
Sasa imekuwaje baba? Mimi nilipe. Unajua moyo tuna moyo baba. Atakayejisikia tu mimi na mapenzi ya kweli. Ila wanawake hawa. Namkubali mama tu.
Namkubali mama.
Kwa sababu alinizaa, akanilea.
Alikuzaa. Ndio. Sasa kwa nini umkubali mama yako na ingalikuwa mama yako naye ni mwanamke?
Mama sina aliniaa kunitelekeza.
Una uhakika gani kama baba uliye naye ni babako?
Uhakika.
Uhakika?
Ila kweli.
Au kweli nini mwanangu?
Unaweza kukuta sio kweli. Hebu ngoja nitamuuliza basi, tutafanya siku nyingine utaniuliza basi Nikupe uondo mwenyewe.
Bwana.
Kwenye round iwe pale kama part 1. Ila naweza kukuta sio kweli. Mimi kwenye familia mimi ndo mweusi.
Wewe ndo mweusi. Kwa hiyo wengine wote weupe mwanangu.
Wote wana karangi rangi ka familia.
Vipi baba naye vipi?
Baba ndo hivyo tena, Ni mweupe mrefu hivi afu sio kibonge.
Ni mweupe.
Sasa mimi kwa nini?
Wewe mweusi.
Kwa maana nyumbani natumwa. Natumwa sana.
Eh bwana.
Hivi ukitaka kujua kama kwenu sio mtoto wa hapa. Wewe sio mzaliwa wa hapa. Inakuwa kwaje?
Kiupande wangu mimi siwezi kujua kwa sababu sijalelewa kwenye mazingira hayo. Labda wewe tuambie vichangamoto vipi ambavyo ulivipitia mpaka unashakia kwamba wewe ni mtoto wa nje ya ndoa?
Hapo shaniambia. Sio kwamba nina mashaka. Oh, mnajua umenifunua. Ndio maana wananituma sana. Unajua kuanzia miaka 10 na miaka 7 nilikuwa nabeba dumu la maji lita 20. Hivi kuna mtoto anabebaga hayo maji kwa mashai?
Ndio. Hapana.
Haya, tuendelee, najua nitaongea na nani anipe ukweli. Itakuwa sio kweli, mimi sio pale.
Basi fresh mwanangu. Sasa jambo moja ambalo ningependa utoe neno moja basi kwa mashabiki wa Bennyclassic TV.
Bennyclassic TV, niseme ni kampuni.
Yeah.
Ni TV kampuni nzuri. Mfanyie, nashukuru sana kwa interview zenu ambazo mmenifanyia kwa hizi siku mbili tatu. Na muendelee hivyo na huo moyo.
Ndio.
Na kama mna uwezo wa kusukuma vipaji, muendelee. Kuna watoto hapa nje wana vipaji. Sio mpaka mtu muone anauza sura huko mitaani. Kuna wengine wana aibu, fanyeni tu mtu msukume na mwangalia huyu ana future tomorrow. Sijasoma lakini hako nilikasoma.
Kana maanisha nini?
Future. Future tomorrow.
Future.
Ngoja. Au tuendelee tu.
Kana maanisha nini mwana?
Future tomorrow. Kama nanili, kama mfano wewe ukienda kuchota maji, wanajua hata kesho utarudi.
Ndio future tomorrow.
Ndio maana yake kwa Kiswahili.
Eh bwana, huyo ndo Bigi. Mimi napenda kumuita Bigi bwana. Na Makusanya.
Sio Bigi, Makusanya.
Eh bwana.
Au Young K. Taja kabisa wanijue.
Makusanya Young K. Eh bwana, huyo ndo Makusanya aka Young K bwana. Tupo naye kwenye Bennyclassic TV. Niseme unaweza ukapenda sana tuendelee kupiga naye mastori, lakini hakuna marefu asiyokuwa na ncha. Mimi ni 0925 kwenye microphone na nyuma ya kamera si mwingine ni star wangu wa nguvu. Asante.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.